Nawasalimia katika jina lake Yesu Kristo. Hamjambo? Ni muda mwingine mwema, nimeona ni vizuri tuweze kujifunza lesoni ya wiki hii la Sabato la tarehe 27 mwezi wa Juni, na ni vyema tuweze kuangalia mambo ambayo yanatutanguliza katika hiyo lesoni. Lakini kabla ya jambo lolote, naomba tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, sifa na shukrani zikurudie. Asanti kwa kutupatia neno lako. Asanti kwa kutupatia ili liweze kutuangazia njiani mwetu tuishipo maisha hii ya leo. Mungu wetu, kuwa pamoja nasi, tuangazie na Roho wako Mtakatifu ili atuelekeze na atuwezeshe na atupe fahamu ili tuweze kukujua zaidi ya vile tulivyokuwa saa zingine. Sifa zikurudie. Toba mapenzi yako yatimizwe, na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi fungu letu la kukariri lilikuwa linatoka katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi ni 2 na aya yake ni ya 14 mpaka 16. Inasema hivi: yatendeni yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambacho kati ya hao munaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mukishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujiaibisha bure. Na Mungu ataweza kutufunulia zaidi juu ya neno hili lake. Basi tunapoingia katika lesoni yetu ambayo inasema, ambayo inatuangazia na kutuambia ya kwamba vile tunaweza kuishi kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu tumekuwa tukiliangalia na tunajua ya kwamba neno la Mungu ni Biblia takatifu. Hapa ndipo tunaona ya kwamba kusudi lolote la kusoma Biblia ni zaidi ya kupata maarifa kichwani. Ikifanywa vizuri au ikisomwa vizuri, itaongoza kwenye utii wa moyo. Ni utii ambao ni wa ndani zaidi na wenye maana zaidi kuliko kufuata tabia ya nje. Itasababisha uaminifu wa furaha kwa mapenzi ya Mungu. Ukweli wa ndani ya Biblia haupaswi kuaminiwa tu, bali pia hupaswa kuishi. Kwa hivyo, katika utangulizi tunaona ya kwamba ni vyema tunaposoma Biblia tuweze kuamini yale yote ambayo inatuambia, na tukishaamini tunaweza kutembea kama watu ambao wamepata mwelekeo mpya na mwelekeo ambao unawaongoza na kuangazia na kuwaongoza ili waweze kuishi maisha yaliyo mazuri. Wiki hii mambo ambayo yamepewa kichwa mbele ni mambo kama vile jambo la kwanza, kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu. Kama vile tunavyosema, pia yeye ndiye atatuangazia katika hii maandiko ili atuwezeshe kuelewa zaidi. Tena kuweka Biblia katika mazoezi, kama kila siku ukichukua Biblia na kuizoea. Lakini kama sio kama vile nilikuwa nasoma, lakini tunamba ni hizi namba zake ni kidogo sana, sikuweza kuziona vizuri, lakini ni kuiweka Karibu hivi kwamba utakuwa unaelewa mafungu hata kama utayatia akilini na utaweza kuyakumbuka wakati jambo linakuja na kutaka kukuweka katika dhambi. Na tena unakubali Biblia yote, sio kifungu kimoja na kingine unasema hutaki, au sura moja na ingine unasema huitaki. Na tena unafanya Biblia iwe yako, ifanye rafiki yako, ifanye iwe desturi yako, ifanye iwe maneno yako. Hivyo na baada ya kufanya na baada ya kuona vile utaweza kukaa na Biblia, ndivyo utaweza kutenga muda kwa ajili ya Biblia, yani kwake Biblia. Na tena utapata kujifundisha ndani ya moyo, kwa sababu kila mara unapoisoma hayo maneno yatazidi kujiandika moyoni mwako. Sasa hebu tuingie tuone ni kwa njia gani tutaruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Kitabu cha Wafilipi ambacho tumesoma, aya yake ni sura yake ni 2, aya yake ni ya 15, ndiyo itatuelezea hili jambo. Inasema hivi, nitasoma: mpate kuwa wana wa Mungu msio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambacho kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Kwa hivyo, ili tuweze kuruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, ni lazima tuondoe lawama, tuondoe udanganyifu, tuwe watu wasio na ila, na pia watu ambao wanaonekana wako na mwelekeo ambao wanautangaza, hawana ukaidi, hawana kilichopotoka, ili katika hao wengine tutaonekana watu ambao ni kama mianga katika ulimwengu, ni kama kuangalia juu usiku, juu ya anga na unaona nyota zinatoa mianga yake. Hivyo ndivyo nasi tukiwa hivyo, naye Roho Mtakatifu ataweza kufanya kazi ndani yetu. Tunaporudi nyuma kidogo, tunaona kitabu cha Wafilipi hiyo sura yake ya 2 aya yake ni ya 12, ilikuwa inafanya mwaliko wa kushughulika na wokovu wetu wenyewe. Tunawezaje kufanya hivyo? Kulingana na Paulo, kusoma neno la Mungu lazima kulete mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Na haya mabadiliko ndiyo tunaona ikilegwa kutoka kifungu cha 14 mpaka 16, ile aya ya 14 mpaka 16 ambao tumeisoma ndiyo inaelezea vile neno la Mungu huleta mabadiliko makubwa katika maisha ya yule ambaye anataka kuenenda kulingana na mapenzi yake Mungu. Jambo ni hili, ni lazima turuhusu Roho Mtakatifu. Ama swali ni hili, je, ni lazima turuhusu Roho Mtakatifu afanye mabadiliko hayo na kwa nini? Kwa maana ndiye Mungu. Nitarudia swali tena, kwa nini tumruhusu Roho Mtakatifu atende kazi ndani yetu? Ni kwa sababu tukimruhusu, aya yake ya 13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutaka kwenu na kutaka kwenu kwa kutimiliza kusudi lake jema. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu na kutaka kwenu kwa kutimiliza kusudi lake jema. Kwa hivyo Mungu anapoingia ndani yetu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, Anafanya vile aya ya 13 linasema, huyu Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu kwa kutaka kwetu na kwa kutimiliza kusudi lake Mungu jema ndani yetu. Kwa hivyo tunapomruhusu Mungu, tunaona hata tuacha, atakuwa nasi hata daima. Na ndio maana tunaona ya kwamba tukiangalia mafungu mengine ingawa hatutayasoma, tutaona vile Mungu anamtumia Roho wake Mtakatifu tukiitikia mwito ili aweze kutuangazia. Kwa njia gani? Roho Mtakatifu hufanya hivi. Katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 14 aya yake ya 26 anasema anaangazia akili zetu. Unaweza soma kwa muda wako. Tena katika kitabu cha Yohana hiyo Injili tena sura ya 15 26 Roho Mtakatifu anatuongoza kwa Yesu aliye ukombozi au mkombozi wetu. Kitabu cha Warumi sura ya 5 aya ya 5 inasema anatupatia tumaini na ujasiri. Tena Warumi 14 aya ya 17 anasema anatupatia furaha. Zaidi Wagalatia 5:22 inasema anatujaza na upendo. Na zaidi ya hayo mahali tumesoma Wafilipi ni 2:10 aya yake ni ya 13 anatuongoza kwenye utii. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ako na mambo mengi akiingia ndani yetu anatuwezesha kufanya. Tukizidi kuangalia zaidi, tunaona kwamba tunapoiweka Biblia kwenye mazoezi tena itatubidiisha katika mambo fulani. Na ndipo tunaona katika kitabu cha Luka Injili sura ya 10 aya ya 26 akamwambia, imeandikwaje nini katika Torati? Wasomaji? Ilikuwa ni kama swali. Akamwambia, imeandikwaje nini katika Torati? Wasomaje? Wacha tuone vile inasema. Lazima tufuate mfano wa yule aliyesema mujifunze kwangu. Soma kitabu cha Mathayo Injili ni 11 aya ya 29. Huyu anasema mujifunze kwangu. Na hapo anaposema hivyo ni kwamba anataka tumuelewe zaidi ili tuweze kuenenda pamoja na yeye. Yesu alisoma maandiko, aliyakumbatia na aliweza kuyakumbatia na kuyatumia vizuri katika nyanja mbalimbali za maisha yake. Na ndiyo tunaona alitumia maandiko wakati alipojaribiwa, akitoa nje walibadilishaji wabadilishaji wa pesa kutoka hekaluni wakati ilipobidi kujibu maswali. Hebu nirudie tena, samahani. Alitumia maandiko wakati alipojaribiwa na alipotoa nje waliobadilisha pesa kutoka hekaluni, wakati alipobidi kujibu maswali magumu, aliweza kujibu na akajibu kwa utaratibu na akajibu kulingana na vile maandiko yalikuwa yanasema. Aliweza kutafsiri matukio aliyoyaishi kama utimilifu wa maandiko. Hiyo tunaona ikiwekewa ushuhuda na kitabu cha Mariko 14 na aya yake ni 27.
Basi nasi tunapaswa pia kutumia Biblia wakati tunapofanya maamuzi, kutenda, kufasiri matukio, tukishiriki Kristo na wengine. Tuweke Biblia kwenye mazoezi ili muda ujapo wa kujibu tuweze kujibu kulingana na mapenzi ya Mungu. Je, ni nini jambo lingine tunaweza kufanya kuhusu Biblia? Ni kukubali Biblia yote. Tusijiwekee kile tunaona ni kizuri kwetu na kuachilia ingine iende kwa sababu haitufanyii vile tunavyotaka. Na hapa ndipo tunaona Yesu Kristo akiambia watu waliokuja katika makutano ama mkutano katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 5 aya yake ya 38 na 39, anasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia, musishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mugeuzie na la pili. Watu wengine wanasema kwamba Yesu alikataa sehemu nyingine ya Agano la Kale na badala yake akaweka amri mpya. Lakini nawaambia siyo hivyo. Hata hivyo, Yesu hakuyakataa kabisa, badala yake aliyapatia maana pana zaidi. Alifafanua kwamba hakuja kutagua sheria au manabii. Hicho ni kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 5 na aya ya 17. Kukataa sehemu za Biblia haikuwa kusudi lake. Na tunaona ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuamua ni sehemu gani za Biblia zilizovuviwa au za muhimu na ambazo sio andiko, na sio kila andiko limetolewa kwa pumzi ya Mungu na lina faida, kulingana na kitabu cha waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 16. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuamua ni sehemu gani za Biblia zilizovuviwa au za muhimu na ambazo sio lile ambalo limetiwa pumzi na pumzi ya Mungu. Kwa hivyo tunaposoma ni vyema kuamini yale ambayo tunayasoma na kuyaweka katika mfano ama kuweka katika uangalizi mkubwa ndani ya Biblia ili tuweze kuitafsiri ama kuifasiri kwa njia ambayo inafaa. Jambo lingine ambalo tunafaa kutenda ni kutenga muda kwa ajili ya kusoma Biblia. Na hapa ndipo tunaambiwa ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 46 aya ya 10 inasema hivi: acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Acheni na mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Na hapa ndipo tunaweza kujua kwamba tunajiuliza swali, na swali linakuja namna hii: tunawezaje kujua kwamba fulani ni bora zaidi? Na jibu linakuja ni kwa kutenda muda kwao, ni kwa kutega muda kwao. Kwa njia gani? Tunawezaje kujua kuwa Yesu Kristo ni bora zaidi? Ni kwa kutega muda kwake.
Tunapaswa kutenga muda kumtafuta Yesu kupitia kusoma Biblia na kuomba. Kutenga muda kwa ajili ya jambo ambalo lina msukumo mwema kwetu. Na ni kwa njia gani tutalielewa ni kwamba ni jambo nzuri? Ni kwa kuweza kutenga muda. Kama vile nimesema hapo mbeleni, tunawezaje kujua kwamba fulani ni bora zaidi? Ni kwa kutenga muda kwao. Tunawezaje kumjua kuwa Yesu ni bora zaidi? Ni kwa kutenga muda kwake. Tunapaswa kutenga muda kumtafuta Yesu kupitia kusoma Biblia na kuomba. Hatutagundua ukweli katika Biblia kwa kuisoma haraka haraka, lakini tuisome kwa uangalifu, tukitafakari na kumruhusu Roho Mtakatifu azungumze na kutuelimisha. Jumuiya ya muda au samahani, jumuisha muda wa kusoma na maombi katika ratiba yako ya kila siku. Mawazo yako yataunganishwa na chemichemi ya uhai na utamuakishi Yesu. Ni kweli kwamba tunaposoma neno la Mungu ni vizuri kujiweka katika maombi kwanza tunaposoma na zaidi hata tunapomalizia, ili hili neno liweze au ili kwamba kwanza tuweze kuunganishwa na chemichemi ya uhai na tutaweza kumuakisi Yesu. Ni vizuri kuweza kuelewa kwa roho, kama vile mwandishi wa Zaburi anasema, Zaburi sura yake ni ya 119 aya ya 11 inasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno langu, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo tunaposoma ni vyema kuweka yale tunayosoma rohoni mwetu, ili tunapokuwa katika hali ya kusikia kama tunataka kufanya jambo lisilo nzuri ama kutenda dhambi, tunajiweka kando na kusema hapana au la. Hili si jambo ambalo ni mapenzi ya Mungu. Hii ni dhambi, unaisema kwa mdomo wako. Kwa nini kukariri mafungu ya Biblia ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu tunaweza kuyatumia katika mazingira tofauti. Jambo la pili, yanatusaidia kufanya maamuzi. Jambo la tatu, yanashawishi mawazo na matendo yetu. Jambo lingine, yanainua mawazo yetu kwa Mungu na zaidi yanatulinda dhidi ya mawazo mabaya na ufasiri. Tunaweza kuyanukuu wakati tunahitaji, hata ikiwa hatuna Biblia karibu. Yanatutetea kwenye majaribu. Kwa hivyo, wakati tunapojaribiwa, nirudie tena ni jina kujaribiwa haikukuja. Ni kwamba wakati tunapojaribiwa, tutaweza kusimama imara na kusema hii ni dhambi na hatuwezi kuitenda. Na tena tutaweza hata kuambia watu wengine wanapotuambia tuweze kutenda jambo kama hilo kwamba hatuwezi, kwa sababu hilo si jambo nzuri. Kuna njia nyingi tofauti za kujifunza Biblia, mafundisho yake na hadithi zake kwa moyo. Muziki ni mojawapo ya njia inayofaa zaidi. Hiyo ni njia moja. Na Jambo lingine, tunapoimba nyimbo za Kristo na nyimbo za kiroho, ukweli wa Biblia unashikamana na akili zetu. Pia ni chanzo cha kututia moyoni na tumaini. Inaposema kitabu cha Waefeso, Efeso ni sura ya 5 aya ya 19 kwamba tunapoimba nyimbo za Kristo na nyimbo za kiroho, ukweli wa Biblia unashikamana na akili zetu. Inasema pia ni chanzo cha kututia moyo na tumaini. Waefeso 5:19. Tukimalizia ni kwamba lazima kuwe na shauku hai, shauku inayokuwa na kuhifadhi akili na ukweli wa Biblia. Maarifa ya thamani yaliyopatikana yataunda kizuizi cha roho. Ijapokuwa atashambuliwa kwa majaribu, kutakuwa na imani thabiti kwa Yesu kupitia kumjua yeye aliyewaita katika utukufu na wema. Hicho ni kitabu kiitwacho Mawaidha ya Shule ya Sabato katika Utendaji, sura ya 2 na ni kurasa ya 36. Mungu wetu azidi kutubariki, Mungu wetu azidi kutuangazia tunaposoma kwa ajili ya Sabato ya tarehe 27 Juni mwaka huu, ni Sabato ijayo. Mungu wetu azidi kutubariki. Tushukuru Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba uzidi kutuangazia, tuomba uzidi kutupa uweza wako, ili tukujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma, na hata Roho Mtakatifu ili yaweze kuzidi kutuangazia. Sifa zikurudie. Tuomba mapenzi yako yatimizwe maishani mwetu mwote, sasa na hata milele, na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.